Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Kwa majina ni Mwinjilist Mulamwa Kitimoto ama ukipenda Charles Wafula. Asubuhi wa leo nataka kuongea juu ya kuitwa na Mwenyezi Mungu. The prophecy of God. Nataka tuongee juu ya Samueli. Samueli alikuwa anahudumiwa na Mungu. Na kabla yeye ahudumiwe na Mungu, wakati huo hakukuwa na mafunuo yeyote. Wakati huo mtu hakuwa anaelewa kuhusu ufunuo. Nataka tuingie katika kitabu cha 1 Samuel chapter 3 verse 1. Now the boy Samuel ministered to the Lord before Eli, and the word of the Lord was rare in those days. There was no widespread revelation. Biblia inasema ya kwamba wakati ule neno la Bwana lilikuwa adimu, na hilo neno halikukuwa na ufunuo. Ina maana kwamba watu hawakuwa wanaelewa ufunuo. Ina maana kwamba wakati Mungu alikuwa amekuhudumia huko unaweza jua Mungu amesema nini, wala amefanya nini, wala Mungu anamaanisha nini katika maisha yako. Siku ya leo nataka tuongee juu ya ufunuo. Nataka tuongee juu ya ufunuo wa Mungu. Nataka tuongee juu ya Mungu kunena pamoja na wewe. Siwezi nikajua Mungu amenena na wewe kwa njia gani. Huenda umekaa, umelala ukaota. Kupitia kwa ndoto Mungu akakuonyesha ufunuo. Wewe ukachukulia jambo hilo kwa mzaha. Lakini inafika wakati inatakikana ulizingatie. Huyu ni Samueli. Mstari wa pili Biblia inasema, and it came to pass at the time while Eli was lying down in his place, and when his eyes had begun to grow so dim that he could not see. Huyu ni Eliya wakati alikuwa karibu anakuwa kipofu. Na hiyo ni wakati alikuwa amelala katika hekalu la Mungu. Walikuwa wamelala kanisani wakiwa pamoja na Samueli. Hebu sikiza mstari wa 3, Biblia inasema nini? And before the lamp of God went out in the tabernacle of the Lord, where the ark, the tabernacle of the Lord were the ark of God was, and while Samuel was lying down. Kabla ya taa kuzimika, kabla ya maisha yako kufika mwisho, kabla ya wewe kukata tamaa, kabla ya wewe kukata kauli, kabla ya wewe kusikia kana kwamba umechoka, kabla ya imani yako kushushika, kabla ya wewe kukata tamaa kwa jambo ambalo unaombea. Hebu sikiza mstari wa 4, Biblia inasema nini? That the Lord called Samuel and he answered, here I am. Mungu alimuita Samueli. Na kwa sababu Samueli hakukuwa anaelewa ni nini, Samueli hakukuwa anajua ni nani anamuita. Ndani ya kichwa chake na mawazo yake alikuwa anajua ni Eliya anamuita. Kwa sababu hakukuwa anajua maono inamaanisha nini. Kwa sababu hakukuwa anaelewa hiyo maono inamaanisha nini. Kwa sababu hakukuwa anajua ni nani anamuita. Mungu alimuita mara ya kwanza. Mungu akamuita mara ya pili. Hebu sikiza mstari wa 5 inasema, so he ran to Eli and said, here I am, for you called me. And he said, I did not call, lie down again. And he went and lay down. Then the Lord called yet again, Samuel. So Samuel arose and went to Eli and said, here I am, for you called me. He answered, I did not call you, my son. Lie down again. Now Samuel did not yet know the Lord, nor was the word of the Lord yet revealed to him. Verse 8, and the Lord called Samuel again the third time. So he arose and went to Eli and said, here I am, for you did call me. Then Eli perceived that the Lord had called the boy. Therefore Eli said to Samuel, go lie down, and it shall be, if he calls you, that you must say, speak up, Lord, for your servant hears.
So Samueli went and lay down in his place. Samueli aliitwa kwa mara ya kwanza, akaitwa kwa mara ya pili, akaitwa kwa mara ya tatu. Hapo ndipo Eli aligundua ya kwamba ni Mungu anamuita. Ndipo Eli akamwambia kwamba nenda lala chini, na atakapokuita tena sema niko hapa mtumishi wako. Leo hii nataka kuongea pamoja na wewe ndugu yangu, dada yangu, wewe mwenzangu ambaye unanitazama. Huenda Mungu amekuita kupitia kwa maono. Huenda Mungu amekuita kupitia kwa vitu tofauti tofauti. Huenda Mungu anakuita anataka umtumikie. Huenda Mungu anakuita anataka uwe mlango wa jamii yako. Anataka uwe kiingilio cha familia yako. Huenda Mungu amekuita kwa maono. Huenda Mungu amekuita kupitia kwa mtu. Huenda Mungu amekuita kupitia kwa kitu fulani. Lakini wewe bado haujaelewa. Ndugu yangu, dada yangu, nataka nikuambie hivi. Biblia inasema ya kwamba Mungu huwa hasemi kwa mara moja. Mungu huwa hasemi mara mbili. Mungu ananena mara kadhaa. Kwa Biblia kuna mahali imeandikwa Mungu atanena kwa maono. Mungu atanena kupitia kwa vitu. Mungu atanena kupitia kwa watu. Huenda ulikuwa mahali ukaambiwa na mtumishi wa Mungu, Mungu anakuhitaji. Wewe ukachukulia hilo jambo kukuwa la mzaha. Huenda ulikuwa mahali unafanya kitu, ukasikia ndani yako kitu inakwambia Mungu anakuhitaji. Huenda ulikuwa umelala kwa usingizi, ukasikia Mungu anakuhitaji, wewe ukalichukulia kwa mzaha. Ndugu yangu, dada yangu, nataka nikuambie hivi, Mungu anakuhitaji, anataka kunena pamoja na wewe. Na hivi sasa jinsi tunavyoongea na wewe, jinsi unavyotazama ujumbe huu, jinsi unavyoniona, Mungu anakuita. Yule Mungu aliyeita Samueli, yule Mungu aliyeita Samueli wakiwa madhabahuni, ni huyo huyo Mungu ambaye anakuita na wewe kupitia kwa maono, kupitia kwa neno lake, kupitia kwa watumishi wake. Mungu anakuita, anakuhitaji, anataka umtumikie. Mungu anakuita, anataka kukaa pamoja na wewe. Mungu anataka kukaa ndani yako. Mungu anataka kufanya makao ndani yako. Mungu anataka kutembea pamoja na wewe. Mungu anataka kukushika mkono. Na ndugu yangu, acha nikwambie hivi, hakuna kitu kizuri kama kushikwa mkono na Mungu. Anything you do, it becomes successful. Anything you pray, immediately God answers. Chochote ambacho utahitaji kutoka kwa Mungu, mara moja Mungu anajibu. Wakati umekubali Mungu ndani yako, Mungu ako tayari kunena pamoja na wewe. Mungu ako tayari kukuita, kukutumikia. Mungu anataka utumike kama chombo. Mungu anataka kukutumia kama chombo. Mungu anataka kukufinyanga. Leo hii huenda unapitia maisha fulani ambayo si yako. Unakaa unajiuliza ulirogwa na nani? Unakaa unasema ya kwamba kuna mtu alikufanyia kitu. Ndugu yangu, dada yangu, acha nikwambie hivi. We have a spiritual cases and other cases si ya wanadamu, haijahusishwa na wanadamu. It's you with your God. And sometimes when God wants to talk to you, God can use anything. God can use somebody. God can use any way to make sure that amekutumikia. Huenda labda wewe umekaa, wacha nitumie magonjwa kwa mfano, umeishi na udhaifu, unaona kana kwamba kuna mtu amekutembelea, unaona kana kwamba kuna mtu amekuroga, unaona kana kwamba kuna uchawi imehusika. Ndio, sisemi kwamba hakuna uchawi, kuna uchawi, yes, but sometimes Mungu analeta hicho kitu, hiyo magonjwa ili kufinye, so that ukuje upate ufunuo ya kwamba Mungu anakuhitaji. Angalia kwa Biblia kuna mtu anaitwa Yona. Yona wakati Mungu alikuwa anamtuma mahali kunaitwa Ninawi, Yona aligairi kuenda. Ilimlazimisha Yona ajikute ndani ya samaki. But it's not by accident. In real sense we can say that it is an accident. But it is not an accident. It's the purpose of God. It's the mission of God to be accomplished.
Ni Mungu alikuwa anataka kutimiza malengo yake ndani yake. Na kwa sababu yeye alikuwa anajaribu kukimbia Mungu, ndiposa Mungu akasababisha ajikute ndani ya samaki. Na hapo ndipo Yona aligundua ya kwamba Mungu anataka kumtumikia. Hapo ndipo Yona alikubali, akasema, Mungu niko hapa, nataka unitumikie. Angalia message inasema nini. Eli aliambia Samueli, atakapokuita mwambie niko hapa mtumishi wako. I'm here your servant. Oh Lord, talk to me, talk to your servant. Ongea juu ya mtumishi wako. Wewe na mimi leo hapa, uko hapa unatumikia Mungu. Unafanya kazi ya Mungu. Tunajenga mwili wa Kristo tukiwa pamoja. Sijui Mungu anataka umtumikie kwa njia gani. Huenda Mungu anataka umtumikie kwa uimbaji. Huenda Mungu anataka umtumikie kwa uombezi. Huenda Mungu anataka umtumikie kwa kueneza injili ya Mungu. Huenda Mungu anataka umtumikie kwa njia yoyote ile. Any kind of serving God, God needs you. And it's your chance you to serve God. Ni wewe ujikubali, ni wewe ujitoe. It's you to sacrifice so that to serve your God. Ni wewe unatakikana kujitoa, kujikubali, to accept God in your life. Ni lazima ukubali Mungu, utumikie Mungu katika maisha yako. Ndiposa kuna zile hali zingine zitaondoka katika maisha yako. Kuna zile challenges ambazo zitatoka katika maisha yako. Kuna yale mambo ambayo yatatoka katika maisha yako. And finally utajiuliza, ilikuwaje? Na mbona sikujua kabla? Mbona sikuelewa mwanzo? Mbona sikutangulia kujua? Na hivyo ndivyo itakuwa imekuwa. Wacha Mungu amani akubariki. Tukutane tena part 2 katika utumishi wa Bwana. May God bless you. Amen.